Utabarikiwa kabisa. Are you blessed? Amen. Leo nataka kuongea about topic ambaye ni ujumbe ambaye Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, the work of the anointing, kazi ya upako ama ya kutiwa mafuta. Praise the Lord.
Amen.
Power of the anointing. Mafuta inakuwa aina mbili. Mungu ndio huwa anaanza kuanoint mtu, sisi tunakuja kuconfirm. Praise the Lord.
Amen.
Inaanzaga na Bwana kwanza, wanadamu huwa tunakuja kuconfirm. Na hiyo anointing ambayo inaanza na Mungu ndio tunataka kwenda kuiangalia siku ya leo, kwa sababu the work of the Holy Spirit nowadays haifanyiki sana kwa makanisa, kwa sababu watu wengi hawaelewi kazi ya upako. Watu wanapenda vitu ambavyo wanavielewa na wanavifuata, lakini vitu ambavyo viko above them inakuwa challenge wao kukubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama watakubaliana nayo itabidi wafundishwe sana. Na kazi hii ya upako Yesu alikuja nayo. And somebody say amen.
Amen.
Anointing kitambo ilikuwa inapatiwa watu wachache. In Old Testament anointing ilikuwa inapatiwa makuhani, ilikuwa inapatiwa manabii na ilikuwa inapatiwa wafalme. Hii raia nyingine haiko kabisa ina relate na anointing. Lakini wakati Yesu alikuja, alileta ukuhani kwa kila moja na sote tuka qualify to receive the anointing. Kwa hivyo tumejaliwa sana. Ndiposa kuna mahali Hebrews chapter 11 hapo chini inasema wazee wa zamani walikufa wakitarajia kuona yale ambayo tunayaona sisi, lakini hawakuweza. So sisi tumefanikiwa sana, tumezaliwa katika kizazi ambacho kimejaliwa kupokea anointing. Can somebody say amen?
Amen.
Uliza jirani yako, unajua anointing ni nini? Mwambie leo utaenda kuijua. Bwana asifiwe. One, adui mkubwa wa anointing ni ungwana. Ambia jirani hivyo. Ungwana inaletangwa na kusoma sana. Uonaje watu ambao wamesoma sana kutembea na roho wa Bwana inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu wanatumianga akili yao sana. Ni vile imekuwa informed. Wanafunzwa mambo mengi, akili yao inajaa elimu ya dunia. Sasa ukimwambia kuna kitu kingine tofauti na kile uliambiwa shule, unaona mnasumbuana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unapata hapa ndipo ungwana unaingilianga. Na watu ambao they believe themselves sana, wanajiamini sana. So ukimwambia kitu ambacho hakiko ndani yake, unapata mnasumbuana. Kwa hivyo ungwana, wapendwa, if you want to work with the anointing of God na ifanye kazi ndani yako, kitu ya kwanza usiwe na ungwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ungwana ni kusema ni kuwa na selfishness spirit, ya kwamba kitu yote haipelekani na mimi vile nataka, mimi si rafiki wa kitu kile. Amen.
Amen.
Also kile ambacho ulifundishwa ulipokuwa na grow. Kama uligrow kwa kanisa ambao walipinga anointing, walipinga Roho Mtakatifu, wali criticize the work of the Holy Spirit, hata wewe unajipata kwamba uko mbali sana na kujaliwa anointing, kwa sababu anointing is a spirit. Na kama ulipiga hii spirit, kuipata lazima uoneshe Mungu ulijuta kwa nini ulipiga hiyo kitu. Bwana asifiwe. Na ndio ukienda kitu kwingine, kwa sababu huwa tunatembea tembea, unajipata umetembelea kanisa hili, umetembelea kanisa lingine. Ukienda kwa kanisa zote upate Mungu anatembea na njia ya kitofauti zaidi ya vile ambavyo anatembeanga kwenyu. Ama tofauti na vile anafanyanga kwenyu church. Usicriticize, kwa sababu unaweza ukacriticize kile kina happen kwa hiyo church, ukwaze Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa sababu Roho Bwana hafanyangi kazi kulingana na utaratibu wetu, anafanya kazi kulingana na mapenzi yake yeye. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, alitumia punda kuongea. Na mpaka leo Biblia haitaki punda brother punda. Si ni kweli? Ilitumika siku hiyo na kazi yake ikakwisha. Kama Mungu alitumia punda kuongea, si Mungu anafanya kazi anavyotaka? Yes. Siku moja akapaka matope chini, akatema mate chini, akapaka matope, akachukua tope, akapaka mtu macho.
Hapa tukichukua matope sasa hivi pake mtu macho, nimwambie enda Kagishu ukanawe, wanasema hiyo kanisa ni ya wachawi. Because tumelimit Holy Spirit kwa kiwango chetu, kwa level yetu, na kwa above us. Amen. Ako zaidi. Alipea Filipo lift. Kwa mfano tuko na ibada hapa na nimekuwa matauni kwa jam. Mnione nimekuja mara moja mwambie, "Oh, Bwana amenipea lift, nimejipata hapa, nilikuwa town. Amenibeba akanileta mpaka hapa." Mtasema sasa kama kuna witchcraft na Illuminati ni hii. Kwa sababu tunajua lazima Bwana asifiwe. Lakini ukisoma Acts of Apostles chapter 8 yote, kuna mahali Filipo alibebwa na Roho, akapewa lift. Kwa hivyo ukitaka kutembea na anointing ya Mungu, wapendwa, usimpimie. Bwana Yesu asifiwe. Mwachilie afanye kazi na atakupeleka mbali. Nataka tuingie katika, nilikuwa tunafanya introduction uweze kuunderstand kile ambacho nataka na kuongea siku ya leo. Nataka tuangalie kazi kubwa ya anointing ni nini. In the book of 1 Samuel chapter 10 verse 1. Samueli wa kwanza sura ya 10, tutaanzia mstari wa kwanza na tunaenda kubarikiwa sana. Are you there? Amen. Nitasoma kwa jina la Yesu. 1 Samuel chapter 10 verse 1. Na ukiona una yako inachelewa, unaweza soma hii imewekwa hapa ndio tuweze kuandamana kwa haraka vizuri. Ndipo Samuel akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa mikononi mwa maadui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selsa, nao watakuambia, punda hao uliokwenda kutafuta wameonekana. Tazama, baba yako ameacha kufikiria habari za punda, anafikiria habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe na wanakwea kumwendea Mungu huko Bethel. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Na watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea, hapo palipo baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye vinanda na tari na kinubi na vilimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Verse 6, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Hapo ndipo topic ilipo, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Anointing inabadilishaga mtu anakuwa mtu mwingine. That point right down. The work of the anointing is to change you and to make you another person. Now hapa kuna story. Israeli wakati ambaye waliona Samueli amekuwa mzee na sasa anaelekea kuondoka duniani, na watoto wake ambaye walifaa kuwa nabii kwa ajili yake wameanza kujichanganya na corruption, njia zao si nzuri. Wazee wa Israeli kutoka Juda wakaendea Samueli wakamwambia, tumeona umezeeka na sasa sisi tumechoka kwa sababu watoto wako hawaendi kama wewe, hawaendi vizuri. Sasa fanya hivi, sisi tuchagulie mfalme atakaye tutawala. Jambo hilo lilimuudhi Samuel sana, kwa sababu aliona kana kwamba huu mfalme wanahitaji ni kama hawataki Mungu, wanataka mfalme ambaye wanaona kwa macho yao. So alikwenda kwa Bwana kuomba, Mungu akamwambia, usighadhabikie watu hawa, watafutie mfalme kama vile wamesema. Na Bwana akamwambia, nitakuletea mfalme kesho. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli wakati Mungu anataka kukuanoint, anaweza fanya chochote akukamate. Are we together? Huwezi torokea Mungu. Hata kama ataacha uende hasara, ataacha uende hasara ndio akushike. Akaambia Samueli, kesho nitakuletea mtu ambaye nimeanoint awe mfalme wa Israeli.
Samueli akangoja. Naye Mungu akaenda wakina Sauli, akasababisha punda zipotee. Haleluya. Uliza jirani, umepoteza nini? Kwa hivyo kupoteza sometimes si pepo, ni calling. Ambia jirani, inawezekana unaitwa ndio kosa unapoteza vitu. Umekataa wito ndio unatafutwa. Amen. Ulirudi kwa nyumba ukapata kuku zako haziko kwa sababu ulikataa wito. Bwana asifiwe. Okay, wacha niseme hiyo laini sana. Nataka kusema hivi. Mungu akasababisha punda ambazo zilikuwa zinalishwa na Sauli na mtumishi, watu waliokuwa sensitive kulisha punda za baba yao na ng'ombe, wakapata haziko. Wakatafuta kwa kijiji chote hawakuzipata. Wakaenda area nyingine, maandiko yanasema kwamba walitafuta hawa wanyama 3 days na hawakuwaona. Mtumishi huyu akaambia Sauli, sasa tumechoka, lakini sasa turudi sasa, maana baba yetu labda anatutafuta. Sauli akawa concerned, maybe baba yao anawatafuta, lakini mtumishi akamwambia, huku hii kijiji tuko kuna mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Sometimes ni vizuri kujulikana uko area. Hallelujah.
Amen.
Wacha kujulikana kama mtu wa kawaida ng'ando. Wacha kujulikane kuna mtu wa Mungu area. Hallelujah.
Amen.
So akasema, akaambia kuna mtumishi wa Mungu area hii, na mtumishi huyu huwa anaambia watu vitu na vinatendeka. Yale mambo anasemanga yanakuwa ni ya kweli. Kwa hivyo tufanyaje? Twende tukamuulize mahali punda ziko. Yaani Sauli na mtumishi wameenda kutafuta Samueli, anaambia mahali punda wako, naye Samueli amekaa anangoja aletewe mfalme. Ndio vile Mungu anafanyanga. Ambia jirani yako, usitake kunielewa Bwana, mimi natengenezwa na Mungu. Ukitaka kueleweka sana hutaeleweka. Wewe unaona Mungu ndiye anakuunda. Na Mungu anapokuunda sometimes watu wanajajiki watu kwa sababu vile ulivyo, vile unavyoongea, kumbe ni Mungu anakutengeneza. Hallelujah.
Amen.
So akakuja akitafuta kondoo, punda za baba yake. Walipofika katika kwa nyumba ya Samueli, Bwana akamwambia Samueli, yule mtu anakuja, yule ndio huyo mfalme. Sauli anakuja kuuliza kuhusu punda, naye Mungu anaambia Samueli, huyu ndio mfalme. Akakuja. Alipofika pale, akakuta Samueli, akamuuliza, natafuta muonaji ama nabii. Samueli akamwambia, huyu unaongea naye ndiye. Before amwambie mambo yote akamwambia, najua natafuta punda za baba yako, lakini kwanza kuja. Praise the Lord.
Amen.
Akampeleka kwa nyumba ambayo ilikuwa imejaa makuhani, ilikuwa imejaa wazee, kwa sababu kila jioni nabii huyu Samueli alikuwa anakaa chini na makuhani, anashare nao neno, wanakula pamoja. So Samueli akaambia mtumishi wake aliyekuwa jikoni ya kwamba kuna nyama special hii nataka uifunge uiweke, kuna mtu nimewekea. Na Samueli hakujua ni nani anakuja. Yeye alijua tu kuna Mungu anamletea mfalme, lakini hakujua ni mfalme wa aina gani. So akaambia mtumishi, weka nyama hii special, ingine pea hawa wote, lakini kuna nyama special weka mahali, kuna mtu anakuja na yeye. Bwana asifiwe. So wakati Sauli alikuja, ameparara, ako na vumbi, amezunguka siku tatu, amelala kwa makevu, hata amechoka, hajakunywa maji. Mtu wa Mungu akatokelezea akijua kwamba anakuja kuambia mahali punda ziko. Akachukuliwa, akapelekwa kwa room na akaambiwa akule chakula. Alipokula chakula, Samueli akamwambia, si wewe ndiye Mungu ameaminia watu wake Israeli uokoe mikononi mwa maadui zake? Akamtesti kwanza kuona kama ako prepared psychologically. Sauli akacheka, akamwambia, mimi kabila la Benjamini, sisi ndio wadogo, tunakaa tunakaa. Na nikagundua kumbe hakuna mwanadamu hananga udhaifu wake. Huyu anaona udhaifu wake. Akasema, mimi ndio mdogo kwetu, kabila la Benjamini tuko nyuma, itawezekanaje mimi niokoe Israeli? Akaambia, wewe ndiye Mungu ameaminia kazi yake. Amen.
Amen.
So tunaona baada ya kumpata alimpa chakula. If you want to receive the anointing, lazima uwe fed enough. Na kufidiwa ndani yako si chakula cha kawaida, ni neno la Mungu. Kuna watu wanaomba Bwana awapatie anointing lakini wako empty. Samueli akajua kwamba nikipatia huyu anointing kabla hajakula atasumbua. Kwa hivyo alimpea nyama kwanza. Naye Mungu hivyo ndo anafanyanga. Before atumwagilie mafuta yake, kitu ya kwanza anafanyanga, anaruhusu kwanza uwe fed, ulishwe neno, ukomae katika neno. Ndio ukipewa hii anointing hautaitumia vibaya. Utaona kuna watu wamepewa anointing na hawajakuwa prepared. Wameenda wamemistreat anointing, wameichafua, wamefanya jina la Bwana lidharauliwe kwa sababu ile anointing walipewa hawakuwa prepared vizuri. Andika chini, lazima ulishwe neno kwanza before the anointing comes. You must be fed up first. Amen. Usikubali ndani yako kuwa empty.
Kuna watu watamani kusema I wish kama pastor angenimwagia mafuta ya uchungaji. Amen. Nasikia kuwa mchungaji. Na ukiambiwa utafute Matthew, unaendaga kuanzia Bible, Matthew inakuwaga wapi? Nataka kuwa mchungaji. Unatafuta namba za miguu chini. Na unataka church kifunguliwe tukutume. Lishwa neno kwanza. Hallelujah. Kula neno ushibe. Thibitika vizuri na neno. Komaa katika neno tuweze kubeba anointing. Hallelujah. Alipopewa nyama, maandiko yanasema kwamba walipewa mahali pa kulala na mtumishi yule. Asubuhi na mapema Samueli akaenda akamwamsha, akamwambia amka Sauli, nataka kusindikisha uende kwenyu. Walipokuwa kwa njia akamwambia mtumishi wa Sauli, songa songa pale mbele, nataka kuongea na huyu. Hapa tumesoma verse 10, ndio alichukua mafuta akamumwagilia, akamwambia wewe kutoka leo wewe ndio mfalme wa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Alimiminiwa mafuta hata kama mwenyewe hayuko prepared. Ni kusema kwamba si lazima uwe prepared ndio Mungu akupatie mafuta. As long as amekuita, si lazima uwe prepared psychologically. Praise the Lord. At sasa nataka nifanye kuna watu wanapangia Mungu program. Anataka ni fix mambo yangu iwe in order. Kwanza ninunue shamba, nijenge, niwe nipate pesa kulipia watu wangu shule wote, nione hawana shida. Sasa ni answer the call of God. You are lying. Bwana asifiwe. Mungu anakutaka in the midst ya kusambaratika, mwanzo toa school fees, mara utalipa rent, hujui uende wapi. Hapo ndio tunaitwa na Bwana. Hallelujah. Ndio uweze kujua ni yeye alikuita, si wewe ulijipanga. Can somebody say amen? So Samueli akamwagilia mafuta akamwambia wewe ndiye mfalme ambaye Bwana ameteua na ametenga aokoe Israeli. Akaambiwa nao utamiliki watu wa Bwana na kuokoa mikononi mwa maadui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Anointing, wapendwa, ni ya kuconfirm ya kwamba umewekwa kando. You have been set aside for the sake of the ministry. Praise the Lord. Alimpatia instruction kadhaa hapo chini. Akaambiwa atakutana watu wawili kutoka kaburi ya Raheli mpaka wa Benjamini, na watamwambia kwamba hizo punda ulikuwa unasumbuka zimepatikana. Now ni kusema when you answer the call of God, kile kilikuwa kinakusumbua Mungu anakishughulikia. Watu wengi mnasumbuka sana kwa sababu kuna kile ambacho Mungu amekuitia, lakini unashughulika na mambo yako. Bwana anakuambia fanya hivi, lakini unafanya mambo yako, mna collide. Lakini wakati huu Sauli alipokubali kuwa mfalme na akamwagiliwa mafuta, aliambiwa utakutana watu wawili karibu na kaburi la Rachel, na watu hawa watakwambia punda zimepatikana. Oh, Bwana asifiwe. Wapendwa mliokuja Nairobi kutafuta punda, wewe answer the call of God, punda zimepatikana.
Amen.
Praise the Lord. Wale mlikuja kutafuta pesa mkajenga nyumbani, answer the call, pesa itapatikana. Amina. Fanya kile ambacho Mungu amekuitia, na Mungu afanye yako. Watu wengi wanazunguka kila wakati wakihangaika hapa Nairobi, wakijaribu mbinu zao, wakijaribu hekima yao ili waishi vizuri Nairobi. Ukitaka Bwana aingilie maisha yako iwe sawa, answer the call of God in your life. And when you answer the call of God in your life, punda zitapatikana. Mungu alijua hizi alizipatia malaika azunguke nazo. Huyo alipo answer the call, malaika akazielekeza mpaka nyumbani. Hizi mambo ilikuwa ni ngumu, ni wewe kubali ku answer the call. Amen.
Amen.
Sasa alimwambia kuna watu wawili wakitabiri, wakwambie punda zimepatikana. Kuna point nyingine hapa nataka ushike. Aliambiwa verse 5. Akaambiwa tena, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye vinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, na utageuzwa kuwa mtu mwingine. Amen.
Amen.
So Samueli amemkonfirmia ya kwamba ako anointed by God, lakini Bwana hajaconfirm yeye mwenyewe na anointing yake. So wakati alitoka, alienda akakutana na mambo yote ambayo Samueli alimwambia, na alipofika Gibea ya Mungu hapo katika ngome ya Wafilisti, maandiko yanasema kwamba alikutana na manabii waliokuwa wanatabiri, na yeye pia akakamatwa na roho wa Bwana akamshukia kwa nguvu, na yeye pia akaanza kutabiri. Waliomjua wakasema hata Sauli pia amekuwa mmoja wa manabii, wakaanza kumwita nabii, kwa sababu Bwana Na wewe ndiposa utumikie Mungu vizuri, ufike kiwango ambayo Bwana anataka ufike, lazima ubadilishwe. Ambaye jirani, lazima ubadilike. Shida yetu ni kwamba tunataka kumtumikia Mungu tumejaa ukawaida. We need change. Amen. We need to be transformed. Na kazi ya kutransform wanadamu ni ya Roho wa Mungu pekee. Anakushukia na nguvu. Akishaingia ndani ya moyo wako, anakubadilisha. Akishakubadilisha, unakuwa mtu mwingine, unaweza kucarry the grace. Kuna watu na Roho wa Bwana akijaribu kuwaguza inakuwa shida, maana bado ndani yao hawajabadilika. Bado wamejawa na ukwao, bado wamejawa na tabia ya kwao, bado wamejawa na Ukenya. Roho anataka kubadilisha, you carry the grace of God. Kama unataka kuwa mwanabiashara maarufu, Mungu anataka kubadilisha ucarry the grace ya kufanya uwe maarufu. Akikushukia bado upatii nafasi. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu, ujazwe na upako wa Roho wa Bwana, ubadilishwe leo uwe mtu mwingine.
Amen.
Hata jirani, kasoro yako ni kwamba uko na ukawaida, unahitaji kuwa mtu mwingine. Hiyo unamwambia polepole kama unamuogopa. Bwana asifiwe. Sauli ndio udogo wake na Ubenjamini umuondoke. Ilibidi Bwana amconnect na manabii, akatabiri na akabadilishwa. Ndio aweze kuhandle Israeli yote, ilibidi Bwana ambadilishe. Na mimi na wewe leo hii, kama tunataka kufanya mambo makubwa kwa taifa la Kenya, lazima tubadilishwe na Roho wa Bwana. Na hii ni anointing inabadilishaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nani ako tayari kubadilika? Amen. Anointing, wale ambao mnaandika, you can write down. Anointing is to empower people. Wakati imekushukia inakuempower. Iliempower Sauli, akathibitika ndani yake, akaweza kuongoza Israeli. Na wewe katika area of your gifting, you need to be empowered by the Holy Spirit. Ndio uweze kubadilisha your generation, you need to be empowered. Can somebody say amen?
Amen.
Ndio uweze kuwa mama ambaye atalea watoto wale watoto wazuri in future, lazima uwe empowered by the Holy Spirit. Ndio uweze kuongea mambo inabadilika, you need to be empowered by the Holy Spirit. Na anointing hiyo ndio ina empower watu. Hallelujah. Na shetani amegundua ya kwamba hii nguvu ndio inabadilisha kanisa, amepingana nayo.
Amen.
Siku hizi kuna ideology nyingi zimekuja zinafunza watu doctrine ambayo inapinga Roho Mtakatifu wa Mungu. Church wanataka tu waimbe vizuri, kwaya na praise and worship inatrainiwa iwe na sauti nzuri, walimu wa kimataifa wanaletwa wanafundisha watu kuwa na sauti nzuri, lakini wanaambiwa msiombe sana. Kama ni tongues, ombea kwako, usiombee kanisani. Yaani wanaisha wana limit Roho wa Bwana katika area zote ili wabaki na ungwana. Na ungwana huo na elimu hiyo na programu hiyo, na waambia wapendwa, inafukuzaga roho. Na roho akiondoka tunakosa power, tunakuwa wadhaifu. Unapata watu wanagonjeka na tuko na nguvu ya kuponya magonjwa haya, lakini haiwezi kaponeka, maana yule anayeponya tulimfukuza. Haleluya. Watu wanabaki na experience. Kwanza ukianza kulia machozi, haleluya, unaona watu wote wanakuangalia. Gai, huyu ako na shida gani? Kwa sababu tulikubali mwili ichukue kanisa iongoze. Na roho akiona mwili imechukua control, huwa anakaa kando. Wakati umefika kanisa, lazima roho huyu aliyeshukia Sauli tumrudishe kanisani. Can somebody say amen? Yaani kulia kwetu liwe ni kawaida, tukiona tulii tuone kama tuko na shida. Ndimi ziwe ni kawaida kanisani, kama tuneni tuone kama tuko na shida, maana inafaa kuwa ndio tabia yetu. Maana roho huyu anapokushukia, Biblia inasema alishukia Sauli, Sauli akaanza kutabiri. Ni kusema akikushukia lazima tuone utofauti. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa mama umejaa masengenyo, akikushukia mdomo inafaa ifungwe. Are we together? Kama ulikuwa maskini umefinyiliwa mpaka kukula ni shida, akikushukia baraka lazima zikuje kwako, maana kazi yake ni kukuempower uwe mtu mwingine.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya Roho wa Bwana. Yesu Somebody say amen. Ukianza kuona, okay, siongeleshi wewe yule hakukuja leo, lakini pia unaweza beba hii itakusaidia. Ukiona wakati watu wanaabudu, Roho wa Bwana anawashukia. Bwana asifiwe. Wewe kazi yako ni kupelekana na wao tu. Okay, huyu ameanguka, huyu amelia, hiyo mwingine hapo, unawaangalia. Ni kusema wewe na mwili mko hivi. Angalia tena, mwambie wewe ndio pastor anaongelea ama huyu akukuja leo. Kwa sababu tunafaa kuwa kanisani. Ukisikia dada amejazwa, unasema Mungu after huyu ni mimi, na wewe unafungua moyo unapokea. Si kuangalia wengine Bwana. Hallelujah. We are Pentecostal people. Yesu akasema, you shall receive power after the Holy Ghost come upon you. Lazima kanisa lipokee nguvu. Tumekataa mwili na kawaida. The Bible says you shall receive power.
Amen.
Hebu sema shall receive theology. Ilisema power. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuangalie kitu ya pili anointing inapeana. Anointing give us knowledge. Inakupatia hekima. Roho wa Bwana akikuempower, unakuwa na wisdom ya kipekee. Mungu anakupatia wisdom kwamba unaanza kuhandle vitu na hekima ya kiungu. Bwana asifiwe. Kwa mfano kitambo ungeinukiwa na watu, ulikuwa na wakuta unawasomea, unawapigia kelele. Siku hizi baada ya kuwa empowered, hata ukisikia walikusengenya una smile, hauna ile kiasira ulikuwa nacho kitambo, maana kuna roho wa utulivu ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiencounter challenge in your life, naona challenge kitambo ingenikuta nilikuwa natoroka nayo ushago, saa hii imerudia tena. Badala ya kutoroka unasema nitaiconfront because greater is he who lives in me, kwa sababu una knowledge ya kiungu ndani yako.
Amen.
Hey, praise the Lord.
Amen.
Anointing inapeana ule knowledge and wisdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Point ya tatu, anointing also give us power to become like Christ. Inakubadilisha, unachukua tabia ya Yesu. Hallelujah.
Amen.
Ukitaka kujua mzazi wa mtoto fulani, angalia character huyo mtoto, utajua huyo mzazi vile alipokuwa na grow akiwa mdogo ama vile anakuaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza tembea kwa manyumba, utembee nyumba mbili ziko na watoto wawili na ile nyumba watoto wawili. Upate nyumba moja imechorwa kuchorwa kwa ukuta, na upate nyumba nyingine iko na watoto na haijachorwa. What is the difference? Ni kusema huyu mwenye kuchora hajakuwa trained kuchora ni vibaya, anaharibu si rangi na niko na bei kali eh. Anachora akikuja kumuuliza, baba umechora hapa kwa nini? Nachora kichwa ya baba yangu hapa. Na ni ukuta. Hiyo rangi kupaka ni 3,000. Anachora kichwa yako hapa. Na mwingine hapa hawezi guza kwa sababu ako trained na baba yake kuwa kama baba yake. Wapendwa, kile kitafanya tujulikane sisi watoto wa nani ni character. Amen.
Amen.
Yesu akikuempower na nguvu zake, unachukua tabia yake. Hallelujah.
Amina.
Tabia ya Yesu ni kupenda watu. Tabia ya Yesu ni unyenyekevu. Tabia ya Yesu ni usukumwi kuja kanisani. Hausukumwi kuja maombi. Anasifiwe.
Amen.
Haukwazi unatoroka. Amina.
Amina.
Hawendi sherehe unakosana na kila mtu. Tabia ya Yesu ni kupenda watu na kupendwa pia. Haleluya. Roho wa Bwana yukuempower, anakupatia tabia ya Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Ukumbuke Petero anaambiwa, Petero unasema hujui Yesu. Hata kutembea kwako, hata vile unakaa, hata sura yako, hata kuongea kwako ni kama kwa Yesu. Maana Petero alitembea na Yesu akakaa kama yeye. Mwaka huu ninaombea kanisa la Trinity na wale mliotembelea, muwe empowered by the power of the Holy Ghost. Mchukue tabia ya Yesu. Mkiwa kwa proviseni Yesu anaonekana. Mkiwa kazini Yesu anaonekana. Muwe empowered by the power of the Holy Ghost. Mchukue tabia yake. Hata ukilala unang'orota kama yeye. Unang'orota ukipiga tanzu raka tarara kuota unaota. Uko empowered, amekujaa. Kuna wengine wanasema pasa pasa pasa. Nikaota na simba karibu nyuma nikaamka. Unahitaji kuwa empowered. Watu ukimbizao usiku hatulalagi. Ati unaambia kuna mmoja alikuwa ananiambia ati mimi nikitembea huku kwako pastor nikijekelea nasikianga amani. Kwangu silalagi. Praise the Lord. Ambia jirani ukitaka kulala vizuri, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
By the way, mtu ambaye ana roho wa Bwana, hata kama uko na changamoto hazizuiagi wewe kulala. Uko empowered, moyo wako uko na amani, maana unamtambua aliye ndani yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata ukiandikiwa message za uoga, hauogopangi kwa sababu umeshakuwa empowered by the power of the Holy Spirit. Praise the Lord.
Amen.
Point ya nne, in Christ we receive the character of the Holy Spirit. Yaani pia tunapokea character ya Roho Mtakatifu pia. Hallelujah.
Amen.
Roho Mtakatifu kazi yake ni gani? Moja ni moto. Roho wa Bwana akishuka mahali kama kuna mapepo, watu wanakamatako zinatoka. Ukienda mahali kama kuna mahali pako na magonjwa, kazi ya Roho wa Bwana ni kuondoa magonjwa hayo. So wakati Roho amekuja, unachukua tabia yake. Ukienda mahali kuna maombolezi, unaongea uzima. Ukienda mahali pako na ugonjwa, unaongea afya, kwa sababu Roho wa Bwana amekujaa na umeborrow his character. Praise the Lord.
Amen.
Uliza jirani yako, kabila yako ni gani? Mwambie lazima utoe hiyo ukabila ndani yako, uweke Yesu. Utafanya mambo makubwa. Hallelujah. Bwana sifiwe.
Amina.
By the way, inafaa Yesu awe mwingi ndani yako kuliko kabila lako. Watu ukienda mahali badala waone Mkikuyu, wanaona Yesu mkubwa ndani yako.
Amen.
Hallelujah. Maana Roho anakuempower. Hebu tusikie the promises ambazo Bible imesema about the anointing, and then tunaenda kuomba. Na leo pia nawaombea. Huyu Roho aliyenipa ujumbe huu on Tuesday. Karibu nihubiri Tuesday, ulikuwa unaniwashawasha, nikasema hapana. Hii wacha niwache kupea hawa wachache. Bwana sifiwe.
Amen.
Wacha ni release Sunday. Kila mmoja aende na hii kitu nyumbani. Amen.
Amen.
Okay, niwaambie kitu.
Yes.
Kuna kitu Roho Bwana ananiambia sasa hii. Kuna wamama zaidi ya watatu hapa wa asubuhi. Yaani mpaka nimeona picha yao ati wanaamkanga asubuhi, wanaamka na mamudi fulani. Anakasirika hivi. Anapiga watoto kelele na hakuna kitu watu wamemfanya. Yaani nimeona sura na nikaona sura imekunjana na kelele. Hizo ma feelings na ma moods. Leo hii unaenda kupokea neema. Utakuwa unaamka asubuhi na furaha. Can somebody say amen? Hizo ma moods na ma feelings tunazikamata leo. Lazima Roho achukue nafasi. Tupokee nguvu tuamke vizuri. Tumekataa kuamka na maamuzi mbaya. Unaamka maana shingo imekugonga, stove imekugonga hapa, maana skati imeungua ilikuwa inavaa Sunday kwa sababu ya visirani ambayo vimejaa kwa moyo wako. You need power. I say you need power. You need the anointing. You need to be empowered today. Hizo visirani viondoke. Amen. Hebu tuende Acts of Apostles chapter 1 verse 8. Mpaka wengine waume wao wanafurahiaga ukiwa ushago. Anasifiwe.
Amina.
Mpaka wengine wanacheza na huyu bibi yangu kila Sunday anaenda kanisa. Surely kwani hii kanisa haimbadilishaji? Leo atajua kwamba baada ya ibada atajua inabadilishaga. Can somebody say amen? Acts chapter 1 verse 8. So hapa ni baada ya Yesu alipokuwa anajitayarisha kwenda mbinguni. Alisema maneno haya akiambia wanafunzi wake baada ya kufufuka. Anawaambia hivi verse 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajiliwa juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haya maneno Yesu aliyaongea alipokuwa anaelekea kupaa mbinguni. Akasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Jerusalem, Yudea na Samaria hata mwisho wa nchi. Now alikuwa anamaanisha hivi, Roho ambao ni wa Mungu aliye juu mbinguni atakuja juu yenu. Tulisoma mara ya kwanza tukaona kitambo kile in Old Testament alikuwa anashukia watu watatu: manabii, makuhani na wafalme. Sasa hapa aliwaambia anakuja kwenye nyote, mtapokea nguvu. Hakuambia Petero utapokea, hakuambia watu watatu watapokea, aliwaambia wote, na walikuwa 120 members of the body. Akawaambia mtapokea nguvu akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu, na aliwaambia wakae Yerusalemu wasitoke, wangoje hizo nguvu, maana alijua bila hizi nguvu huduma itakuwa ngumu sana. Yeye ametumika 3.5 years na Holy Spirit na bado amepitia changamoto.
Nyingi. Akajua hawa akiwaacha bila hawatatoboa. Akawaambia mtapokea nguvu akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu. Praise the Lord.
Amen.
Hebu turuke ya Matendo ya Mitume chapter 2 verse 13. Ukisoma 2 verse 1 utaona walijazwa na Roho Mtakatifu wote, na Roho Mtakatifu alikuja na saini ya moto na upepo, wakajazwa wote, walikuwa 120, wakajazwa na Holy Spirit, walikuwa wameongezeka kufika 500, wakajazwa na Roho Mtakatifu wote. Tena tusome baada ya wao kujazwa ni nini kili happen? Verse 13. Chapter 2 verse 13. Matendo ya Mitume 2:13. Ukifika hapo sema amen. Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yahudi, nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, maana saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili lililonenwa na kinywani cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wote roho yangu, wana wenyu na binti zenyu watatabiri, na vijana wenyu wataona maono, na wazee wenyu wataota ndoto. Kwa hivyo walipojazwa na Roho Mtakatifu, wangwana na wasomi na watu ambaye ni wa kawaida waliokuwa pale, wakasikiliza zile lugha wanaongea, wakasikia ile nduru inapigwa huko, wakasikia ile kelele iko kule. Maandiko yanasema wote walikuja kutazama, maana hawakuelewa nini kinaendelea. Ndipo tunawaambia kanisa, mambo ya roho usidhani utaielewa na fikra zako. Watu hawa ndio wamesoma kwa Bible, lakini kile ambacho walikiona kikifanyika na mitume hawakuelewa kabisa nini kinaendelea. Mtu wa mwisho ndiye alisema tu atamalizia, akawaambia hawa mwacha nao wamelewa. Kwa sababu manifestation iliyokuwa kwa hiyo nyumba ilionekana kama ulevi. Bwana asifiwe. Ni kusema wakati Roho ameshuka tunaweza tukaonekana kama walevi. Haleluya. Ndio nao wengine akishuka tunapigaga nduru. Amen.
Amen.
By the way, si watu wote wanapiga nduru inakuwa ni mapepo. Lazima ni vizuri uelewe hivyo. Si watu wote wanaanguka chini kwa sababu ni mapepo wako nayo zinatoka. Kuna watu wanaangushagwa na nguvu za Mungu. Anajazwa, zinamweza, zinamwangusha chini, analia pale, akiamuka hapo anakuwa empowered. Kuna wengine roho akiwashukia wanaweza lia sana, machozi yaisha, akijaribu kufungia hawezi zuilia, analia analia analia, analia kama saa 3. Kuna wengine roho akiwashukia wanaweza cheka. Yaani wewe mtu kabisa ni kama amegonga kamnywesho na hapo nje. Lakini ni roho, si ulevi. Petero akawaambia ni saa 3 ya mchana, hakuna mlevi anaweza kuwa amelewa saa hii. Kile ambacho kimetendekea hawa ni kile kilitabiriwa na nabii Yoeli. Praise the Lord. Ambia jirani yako kile kinafanyika leo kilitabiriwa na nabii. Haleluya. Wapendwa, unapojazwa na ndimi, usishangae kusikia tukisema ndimi ilitabiriwa na nabii Yoeli. Ukisikia tunalia machozi wakati tunaabudu Bwana, usione ni kama tumelewa, ni kile kilitabiriwa na nabii Yoeli. Ukiona tunaruka kwa sababu ya anointing, ni kile kilitabiriwa na nabii Yoeli. Tunatimiza unabii kanisa. Oh, haleluya. Na leo kwa jina la Yesu unabii tunatimiza.
Hallelujah.
Waliambiwa mtapokea nguvu nyakati za mwisho. Nabii Yoeli akiwa mlimani akiomba akasema, nimesikia Bwana anasema nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho yake juu ya watu wake, vijana na wasichana wataona maono, vijana watatabiri, mambo makubwa itatendeka. Leo Trinity tunatangaza tuko hapa kutimiza unabii ulionenwa na nabii Yoeli zamani ya kwamba tutapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nguvu hizi zikishuka, marriage zitapona. Nguvu hizi zikishuka, watoto watapona. Nguvu hizi zikishuka, ibada itakuwa na flow, maana Roho anafanya mambo yanakuwa marahisi.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu ambavyo watu wengine wanavipatanga after 20 years, utazipata na 5 years kwa sababu ya power ya Holy Spirit. Anafanyaga mambo inakuwa rahisi. Lakini naye mwili na adui huwa hazipendi kupokea hiyo roho. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwili napenda kupokea kitu ambacho inaelewa. Kwa mfano saa hii nikisema msijali, baada ya ibada tuna kuku tunaleta, kwa sababu mwili inajua kuku. Utaanza kuona na pastor amekaa, siamalize kuku ikuje, kwa sababu mwili inajua kuku ni nini.
Ukiambia Mungu pokea roho, inashindwa ni nini hiyo? Praise the Lord. So hiyo roho ndio anakujaga kama mwili haitarajii. Wakati unaabudu tu mara moja inakamata roho yako. Unajipata chini kwa sababu roho wa Bwana hawezi work na mawazo yako. Mawazo yako na Holy Ghost ni vitu viwili tofauti. Na huwezi ukajiandaa kumpokea. Sasa Baba, nimejitayarisha, sasa kuja. Hawezi kuja. Roho kuja. Sasa niko tayari. Una worshiping in the spirit, unasikia kitu mara moja, pap. Unasikia ukija kujifahamu ni ashes wa kwako wamekukamata. Umeenda. Kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Bwana sifiwe.
Amen.
Sijui kama tuko na wangwana leo ambaye wataenda kutusumbua baada ya ibada. Au wale tuko nao ni expectant wote wanatarajia, eh? Hebu nione wale wanatarajia Roho wa Bwana awaempower leo. Amen. Haya. Sasa hebu tuke the same Act of Apostle 2 verse 37. Tuone huyo Roho anafaa kushukia kina nani? Baada ya mitume kupokea, sasa wanatuelekeza sisi ambaye ni generation ya baada yao wanafaa kupokea namna gani? 2 verse 37. Amen. Nasema walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? So hapo tunaona kwamba before tuendelee, wakati una preach neno na uko empowered na Holy Spirit, neno ambalo unalinena linaenda direct kwa mioyo ya watu. Haleluya.
Amen.
Ukihubiri neno ambalo liko kwa mwili, linaenda kwa mawazo. You give people information. Wanakaa wakijua tuliambiwa Romans inasema hivi. But when you preach under the power and anointing of the Holy Spirit, hiyo neno linaenda direct kwa mioyo ya watu, inaanza kuwachoma. Praise the Lord.
Amen.
Kama ni neno ambayo inahusu dhambi, wanahukumika, wanatubu, wanaokoka. Kama ni neno ambalo linatoa uponyaji, lina create faith kwa watu, wanajiunganisha na imani, wanapona. Kwa sababu neno ambalo liko power na Holy Spirit linabadilisha moyo, si mawazo. Can somebody say amen?
Amen.
So wakachoma mioyo yao, wakauliza Petero na wengine, tufanyaje ndugu zetu? Petro verse 38 akasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenyu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hivyo tumeona anointing ni ahadi ya Mungu kwetu sisi na watoto wa watoto wetu, na kila mmoja atakayeitwa na Bwana akuje kwake. So anointing hii si ya watu specific. Imeondolewa kwa makuhani peke yao, imeondolewa kwa manabii peke yao, imeondolewa kwa wafalme peke yao. Sasa imemwagwa kwa each and every believer. So you have already qualified to receive this anointing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anointing hii inakufanyaga prayer life yako inakuwa si ngumu. Ukianza kuomba, huyo roho uliyopokea ama hiyo anointing uliyopokea inakusaidia kupenya haraka kwa maombi. Ukifunga inakusaidia, kama ni siku 5 unamalizia fasting yako siku 5 vizuri, kwa sababu inakuempower. Hallelujah.
Amen.
Kama ni biashara unafanya, inakupatia knowledge how to handle customer. Huyu roho si kazi yake kubwa si mambo ya kiroho peke yake, ile mambo ya kiasili anatupeaga knowledge. Ni vile hatupendi kumtumia hata kwa biashara zetu. Praise the Lord. Unaweza kuwa uko kazini, maybe unafanya kazi ya M-Pesa. Unaona customer anakuja, maana uko power na Holy Spirit. Nasikia anakuambia huyu mtu ni mkora. Unasikia moyo wako haujajumuisha na yeye. Na pia anazidi kuongea, unaona anajichanganya kwa sababu ile anointing kwa ndani yako inashawishi moyo wake, anakuambia ukweli. So roho huyu ni kutusaidia katika udhaifu wetu. Roho huyu anatusaidia katika mambo ya kiroho. Roho huyu anatusaidia mambo isitupate kighafla, anatufunuliaga yale mambo yanakuja mbele yetu. Kama kuna hatari shetani amekupangia mbele, roho huyu anakufunulia kwa sababu kazi yake ni hiyo, kukusaidia. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ni nini kinazuiaga watu wengi wasipokee roho wao wenyewe kupokea hii anointing? Ni vitu ambavyo wao wenyewe wamejiwekea. Amen. Unasikia roho anashuka, unakumbuka ile skati umevaa. Nikianguka hapa, sitaki, sitaki, sitaki. Unasema anaguruma hivi, roho anashuka anakataa. Hata unaona anaenda haja tu, ni hataki roho. Amen. Wengine ni wamzee hapa anasema nikipiga nduru mbili nasikia kupiga nduru. Unajua roho anakuja kwa mwanaume, anasikia kupiga nduru. Anasema nipige nduru na mama ako hapa, akanichekelea kwa nyumba. Sipigi hii. Unazuia roho. Na mama, hii mambo ya kuchekelea wazee kwa nyumba hii muache. Hii ni pepo inataka ile idea. Kumbe ndio kamatwa. Hii ni shetani anataka hiyo idea ndio usizuie mzee asipokee roho. Tena mmoja hapa alikuja akaniambia, Service ilisha, akanikuta kwa ofisi akaniambia, "Pastor, mimi kuna kitu nimesikia. Na nikasikia kitu na nikamata. Nimeikemea sana." Kabla sasa umetembelewa na roho, unakemea roho wa nini? Si waache akuingie. Praise the Lord. Maana kazi ya roho Bwana ni kukuja, unasikia kuna kitu kigeni ambao kimeshuka. Na ujue, na niwaambie hii last time, ukiwa kanisani usikie kuna kitu kimekuingia, huyo ni Holy Spirit. Hakuna pepo inaweza kuingia kanisani. Kwa hivyo shetani sikuhubiria maybe ni mapepo zinatolewa zinakuingia. Kanisani unaingiwa na anointing. Hallelujah. Maybe kama imekuingia kwa nyumba, tasema labda ulikuwa unasikiza reggae sana, roho ya Bob Marley ikakuingia. Lakini kama uko kanisani unapokea roho. Sio watu na worship tunaabudu, usikie kuna kitu kimekuingia na kinakwambia piga nduru, ipige. Ambia jirani piga. Ukisikia ndio piga. Yesu mwambie apige. Sasa unajua mko na ungwana mwingi hata mna. Hallelujah. Ingine nakuja nasikia machozi, unasikia kulia, unasikia kulia tu, kulia lia kabisa. Huyo ndio roho. Anakujaga hivyo. Amen. Mwingine anakamata roho akiwaingia, unaona mikono inarushwa, anataka kupiga watu mangumi. Ni roho Bwana anafanya ma deliverance. Sababu hizo mangumi inapiga mzee kwa nyumba. Hizo zinafanya deliverance. Hallelujah. Praise the Lord. Yes. Kwa hivyo wakati wote roho amechukua ushukani, mpatie wewe. Hallelujah. Jipeane kwake. Wacha hiyo anointing ikuempower. Manifestation mwachie, usijali. Amen. Wale ambao wamenunua makeup ya bei kali, unasikia roho anakuja na machozi, usimzuilie. Wewe lia, tutakununulia makeup nyingine. Tu makeup unajua ninunua dhao. Hii machozi vile inakuja itaharibu. Wewe lia, tutakusaidia. Amen. Wapendwa, Bwana kuna siku aliongea na mimi kuhusu ministry ya Holy Spirit. Na akaniambia kwamba Roho wa Bwana amepunguka sana kwa makanisa siku hizi kwa sababu watu wamekataa kumpatia nafasi atawale. Wanataka kutumia elimu, wanataka kutumia mawazo yao, wanataka kutumia feelings zao. Instead ya kuachia Roho wa Bwana mwenye kanisa aitawale, tunamwekea mipaka yetu na ufahamu wetu pale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mara ya kwanza wakati Roho wa Bwana alinishukia, tulikuwa mahali kwa kesha. Na ndio sasa unajua mimi nilipojazwa na Holy Spirit nililia sana, nikapiga sasa, nikatoa sauti kubwa sana. So mara ya pili ndiposa Roho wa Bwana aniweke chini. Mimi sikujua what happened. Tulikuwa kwa kesha na tumemaliza maombi. Sasa tumeshikana mikono hivi tunaomba. Nikasikia kuna kitu kimenishukia na sijui ni nini. Nikajaribu kufungua macho ikakataa kufunguka. Wapendwa, mahali nilijisikia pili, niliambiwa ati nilikuwa nimeshikana mikono hivi. Sikujua mimi nilijitoa mikononi mwa wapendwa wengine, niliingizwa chini kwa meza. Nilikuwa napigia nduru hapo kwa meza. Na mimi tangu siku hiyo nikawa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Ambie jirani, wewe ndiposa uwe mtu mzuri vile Mungu anatakaga. Ninaona tu unahitaji kutoshea kwa hii meza, pastor anasema. Na wengine hapa ni wazuri sana tukiwaona, lakini siku watapiga nduru tatu na wapige wakiwa na suti na tai, tasema haleluya kwa Bwana. Na hapo utajua huyo mzee wetu Mungu amembadilisha. Hapa kuna wamama, ile siku utapiga amepiga nduru ile, Yesu apigiwe dada yetu sasa, kutoka leo ametengenezwa. Kuna watu hata kumwaga machozi tu kidogo mbele za Mungu hawezi, labda aone simba, hawezi. Watu wanalia, amekauka tu. Nini inashikaga hawa? Yaani hata hii language hauelewi. Nakwambia Mungu, nakuombea leo upige nduru tatu useme utukufu kwa Bwana. Hallelujah.
Nataka kupatia signs za anointing vile inafanyanga ndio uweze kujua kwamba hii anointing uprepare moyo wako receive. Kuna wakati unasikia tumbo yako imejaa moto. Kuna wakati anashukaga na moto. Unasikia tumbo imejaa moto. Unaangalia huoni moto kwa macho, lakini ndani unasikia kuna kitu kinaendelea kwa moto. Hiyo ndio roho wa Bwana. Saini moja yake ni moto. Kuna wakati unasikia amekushukia, usikie kama kabaridi fulani kana kugonga kwa uso hivi. Na ukiangalia si hii fani ya kupiga, maybe utakuwa kwa nyuma, unasikia kabaridi fulani, ni yeye anakuja. Kuna wakati unasikia ni kama vitu vinakudunga dunga, ni kama tuna tuvisu ama tushindano na kudunga dunga kwa mikono, mwili mzima, ni yeye. Hiyo ndio sign anakujanga. Na unapata unasikia amekuja, usikie ni kama hiyo kitu imekushukia ni kubwa sana kuliko hekima yako, iko above wewe. Ukijaribu kucontrol unashindwa, wewe jiachilie. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna mtu hapa Bwana akimshukia leo, mume wake atafurahia, bwana yake, mke wake atafurahia, kwa sababu anointing inabadilishaga hata mawazo yetu. Haleluya. Kuna watu mna struggle kusamehe.
Amen.
Huyu roho akikuempower utasamehea kila mtu na moyo wako utakuwa safi. Kuna watu mlikuwa na issue ya kujitolea kwa kazi ya Mungu, una struggle sana. Ukiwa empowered utajitolea bila kupigiwa simu na mtu, kwa sababu kazi ya roho wa Bwana ni kutia watu wa Mungu nguvu. Haleluya.
Amen.
Ukiona bado unakupigia simu kuja uoshe kanisa, you need the power. Bado hujakamatwa vizuri. Roho akikushukia, kama tunakutanaga saa 5 kuosha, utakuwa unakuja saa 3. Mpaka uangalie saa, ni vile uko na upendo wa Mungu. Hiyo ni Holy Spirit. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati anakushukiaga unasikia ukienda kwa maybe kwa nyumba unaenda ni kuomba unaomba ama kwa church. Wakati unapoingia kwa maombi unasikia tu kulia tu kulia tu. Lia kabisa. Hiyo katika machozi hiyo ni roho wa Bwana sometimes huwa analia ndani yetu, akitaka kuponya watu, akitaka kulilia kanisa, akitaka kufanya kitu, anatutumiaga sisi kumanifest vile anavyotaka. So mwili wako ni vessel. Mruhusu autumie vile anavyotaka. Amen.
Amen.
Na watu waache kuchagua roho wa Bwana kama njugu. Ati roho wa kilio simpendi sana, mimi napenda ule ambaye anakuja tunasikia mzuri. Na wengine wanasema kwanza huyu roho katika area ya pesa ningemtaka sana. Kuweka roho wa Bwana katika mambo ya kubenefit wewe, hiyo ni unafiki. Roho wa Bwana usimchague kama njugu. Jiachilie kwake akuhudumia anavyotaka. Haleluya. Kuna wapendwa walikuwa wanakutana mahali, as I finish hapo Itaka, walikuwa wanaomba sana. Na ikawa kuna msichana alikuwa neighbor ya hawa ndugu watatu. Sasa ukaanza kuomba, alikuwa na wadhihaki sana. Sasa hawa wananipigia kelele. Sasa huyo msichana amekuja na ka boyfriend kake huko, anataka kupiga story zao. Wanasema tu hawa ndugu wanawapigia kelele. Ikawa ni kila siku wanaomba, wanaomba, wanaomba. Sasa siku moja ndugu alijua vile mama huyu msichana anaongeanga. Lakini hawakushughulika naye, wakashikana mikono wakaomba. Walisikia nduru kwa hiyo jirani, na hiyo nduru akawa ni kama si nduru ambayo iko na amani, wakatoka. Alipata msichana alikuwa na vijana wawili, mmoja alikuwa ametupwa chini ya kitanda, mwingine kwa meza, juu mwingine ako wapi, na wajui hii kiliwagonga. Wanapiga nduru, tusaidieni. Walipokuja wakajua hawa ni maombi imewakamata. Haleluya! Na wasichana, huyo msichana akaokoka na vijana wakaokoka, na leo hii mpaka kwenye nyumba la Mungu, kwa sababu anointing inatuteteaga. Hata wale wanaongea kinyume na wewe kwa siri, when you are empowered by the anointing of God, inaenda inakutetea na inawa expose mbele zako, unajua, kwa sababu anointing inateteaga wateule. Amen.
Amen.
Mimi sijabakisha kitu kingine, ni kuomba tu Bwana atuempower leo. Are you ready to receive it? Hiyo sauti na mtu ako tayari kupokea?
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna wengine mlinyang'anya mashamba yao. Sipokee roho asaidie shamba iwe nzuri. Uko na makesi na huyu roho akikushukia anafanyaga mambo inakuwa mazuri. Unainua mkono unasema Baba natangaza ushindi, unaonekana kwa sababu ya huyo roho. Na tulipewa kama ahadi ya Mungu kwetu sisi na watoto wa watoto wetu. Tusimame juu. Tuombe na wale wako nyumbani kwa neema ya Bwana. Father, we thank you for this grace. Neno lako limefikia kila mmoja Bwana. Ninaomba mfalme wa amani yote anayotazama kupitia kwa mtandao huu, mshukie roho wa Bwana. Wacha upako wako unaovunja kila nira ushukie mtazamaji yote anayotazama masaa haya.
Kila Mkristo ambaye amekuwa kutamani na anatazama kwa sasa, Roho wa Bwana mshukie, muempower by your anointing, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Kwa